Alikuwa akishuka lazima aniambie, amtume mtu aje kuniita, ananiambia asante kwa kukuona, nimekuona rafiki zako. Nimefurahi kuwaona, mmenishangilia, nimefurahi kuwaona.
Inaishia hapo.
Haya, tunaongea inaishia hapo.
Na hamna kibunda.
Hayo mambo mengine, hizo story nyingine. Lakini shukrani alikuwa anasema asante kwa kuja.
Na ukaribu wako wewe na Mama Dangote ukoje?
Mzuri tu. Kulikuwa hamna tatizo lolote.
Asma wote wale kina Domomo
Wote, wote, wote.
na wanakutambua kabisa.
Vizuri. Wote. Rafiki zake wote wa zamani.
Na wote kuumia na hujawahi kusema popote zaidi ya kusema yani huu ujasiri wa design huo wewe unaupata wapi?
Sasa mimi mwenyewe si mpambanaji, najua kutafuta hela. Ninayopata inanitosha. Kama mtu angekuwa mtu dhaifu ambaye hajui hata kutafuta 200, labda angehangaika. Mimi mwenyewe mpambanaji. Alafu unajua vitu vinaenda na riski. Kwa hiyo kama riski yangu haikuwa kwake, huwezi kuforce. Kila kitu Mungu ndo anaandika. Huwezi kujua kesho yangu itakuwaje au ya kwake. Mungu ndo anajua, yani mimi amenipangia mimi kumaliza maisha na nani, amempangia na yeye kumaliza maisha yake na nani. Kwa hiyo vitu vinaendana na riski. Yaani kwamba watu wengi wanaweza wakasema ujuti, hawajui. Yaani hawajui maisha yangu mengine nje ya kamera nilikuwa naishije au nilikuwa nakutana na matajiri wangapi. Unajua tajiri sio lazima aimbe muziki. Vitu kama hivyo.
Kwa sababu watu wanaona kwenye mitandao teaser za Diamond zilivyo, mikwara ya jeti zile akiwepo na familia yake hizo tunazo na Tanasha wana wengine, mara yuko na helikopta ameenda, yani zile vurugu zile, yani mjini mjini hata mwanamke hata weje lazima utatetemeka, jamani mume wangu, jamani nilikataa, jamani muombe hata msamaha, lakini watu hawaoni hilo. Huo ujasiri Sarah, ni kuna mtu labda alikuwa yuko nyuma yako akikwambia usifanye hivi mkazie au nini, au ni wewe mwenyewe tuna maamuzi yako automatic kutoka kichwani
Mimi sio mshamba na kujibu tena, mimi nishafanya maisha hayo pia, kwa hiyo sina ushamba wa kitu chochote.
ya kuzunguka na jeti na chopa?
Yaani sina, kama ndege ishapanda, ishasafiri, kwa hiyo yani sina ushamba huo. Alafu mimi mtu wa kuridhika, namshukuru Mungu kwa kitu ambavyo navipata. Mimi mtu wa kuridhika sana. Kila kitu kinaenda kwa riziki.
Kwa maana hiyo wewe huna shobo na Rolls Royce, huna shobo na Escalade, huna shobo na chochote wewe.
Hapana, vikija kwa njia nzuri sina tatizo. Hamna mtu ambaye hapendi vitu vizuri. Vikija kwa njia nzuri ni sawa, lakini sio vya kuforce.
Tutarajie matangazo katika Wasafi, labda pengine kwenye Instagram za Bwana Simba, au hauhitaji support yake yoyote?
Hakuna mtu ambaye ataka support ya Diamond. Hakuna, ni msanii mkubwa, akikusupport manake amekushika mkono, amefanyia kitu kikubwa. Inshallah ikitokea amenisupport biashara. Hapana, alafu sidhani kama mimi nahusika na chochote. Mimi sihusiki na chochote. Alafu mambo ya mapenzi hayaingiliwi, kwa hatufai kuingilia mambo ya watu. Mimi sihusiki na chochote. Watu wanaojifunika shuka moja hatuwezi kuwaingilia. Pengine huku watu wanapiga kelele, wenyewe huko wako vizuri.
Shuka moja.
Watu wanaojifunika shuka moja hatuwezi kuwaingilia.
Na Tanasha pia labda haujawahi kupata dimu yoyote kutoka kwa hata ukaribu wowote, maana nasikia hata Element wao unafikaga wewe.
Sio element. Sasa hizo element jamani zinafunguliwa, si tupo. Club zote za hapa Dar es Salaam tunaenda, yani zipo zinafunguliwa, tupo. Kwa hiyo wengine wanaenda element juzi tu jamani. Hapana, sina dimu yake yoyote.
Ulisikika ukisema kwamba Wema ni miongoni wa mastaa ambao wanakukubali sana, na hata akikuona huaga kuna jina la utani hilo anakuitaga. Ni jina gani hilo Sarah?
Hamna, yule ni mtu mzuri, mtu mzuri kama wengi wanavyomjua. Mtu mzuri, mstaarabu, anamsalimia kila mtu. Hivyo.
Na wakati kule katika vuguvugu lile, maana nenda kumwambia ilivyotolewa pale, kakakaa kidogo ikaja Mbagala, zikaja nyimbo nyingi nyingi, mara tukasikia mahusiano ya Diamond Platinumz na Wema Sepetu. Labda kwa wakati ule wewe ilikuwa ikuumizi kwamba huyu mtu nimemkataa for dakika hii, mbona kama kuna mtu anaanza kutembea naye na vitu kama hivyo, haikukuumiza hiyo?
Kila kitu ni riski, nimekwambia mapenzi ujue hayalazimishwi. Usiforce kitu kinaitwa mapenzi. Kwa hiyo kama unaona mtu wako akamchukua mtu mwingine, unashukuru Mungu na wewe unamchukua mtu mwingine, maisha yanaendelea.